Usiende huko. Sasa unanifananisha mimi na. Tafadhali usiende huko. Sasa unataka kunifananisha mimi na. Haya ni maneno ya Mrima anamwambia Sagura, na Sagura alikuwa amemwambia kwamba Mrima, dunia yote inajua aliyemsaliti Yesu Kristo. Unajua mtu huyo aliishia wapi? Na walikuwa nyumbani kwa Mrima na Mangwasha, walikuwa wamekuja kwa ajili ya bahasha lilikuwa limebeba pesa na pia habari kuhusiana iwapo angewasaidia kina Lesulia na Sagilu kuingia tena mamlakani. Wanazotamka hivyo ni kwanza alikuwa amechukiwa kuwa msaliti, na alisaliti mwanzo familia yake kwa kuitelekeza. Pia akamsaliti mkewe na mapenzi ya mkewe kwa kufanya usuhuba na wanawake nje ya ndoa. Na hili linabainika kupitia kwa ile barua aliyoipata Mangwasha, ambayo kulikuwa na mrembo alikuwa sema kwamba anampenda Mrima. Pia usaliti unajitokeza Mrima anapoisaliti jamii yake hasa Lonare na wengine waliomwokoa kutoka maisha ya ulevi. Anataka kuendea kinyume, kumbuka amemwokoa kutoka pale mapipani, amekuwa sasa na duka limevuma, kisha tena Sagilu akija na kumpa bahasha, ashasahau, anataka tena kurudia pale. Na hivyo anataka kumfanyia Mtemi kampeni, ilhali alijua kuwa huyo alikuwa adui wa Waketwa. Msemaji katika riwaya mwanzo anatumika kuendeleza maudhui ya ulevi na athari zake. Anapolewa, anapoteza kazi, anapata majeraha. Anatumiwa kama kiakisi cha watu ambao ni wasaliti katika jamii. Anatumiwa kama kielelezo cha wazazi ambao hawajawajibika katika jamii. Ametumiwa kama kielelezo cha watu wenye mapenzi ya dhati kwa wapenzi wao na chumba wao. Pale ambapo ana Mangwasha. Pia anatumiwa kama kielelezo cha wachapakazi. Tunaambiwa kwamba wakifanya kazi tangu asubuhi walikuwa wa kwanza kuingia kazini na wa mwisho kutoka, na aliweza kupendwa na wengi. Pia ametumiwa katika kuendeleza ploti kutokana na matumizi yake ya dialojia. Na ameweza pia na mwandishi ili kuonyesha nafasi ya mwanaume katika jamii na hivyo kupasha falsafa yake. Aidha ametumiwa kuonyesha sifa za wahusika wengine kama Mangwasha kuwa mwongo anapodanganya kwamba hajaona ile bahasha. Kuendeleza maudhui ya siasa na kampeni pale anapoungana na mkewe Mangwasha ili kumpigia debe kiongozi wao Lonare. Pia tunamuona kama kielelezo cha wazazi ambao wanaweza kuonyesha watoto wao kazi za shuleni. Namuona pia kama kielelezo cha watu wasomi katika jamii kadhalika.